Aqwalu Amir, zilipelekwa kauli za Amir bin Abdullah ila amiri almu'minin Uthman bin Affan, falam yajid fiha nabdhan litaa, hakukuta ndani yake kuacha utiifu au khurujan ala sunnati wal jamaa, wala kutoka katika sunna za Mtume na umoja wa Uislamu. Ghaira anna dhalika lam yutfi nara shari, pamoja na hayo hilo halikuzima tena moto wa shari, bado watu wakaendelea kumsakama pamoja na kujitetea kote huko. Na haya ndio mambo yetu si Waislamu yalivyo mpaka leo, tabia zetu ndio hizi hizi zama za matabina huko sasa hivi ndio akhas, ndio tumezidi sisi, lakini zile angalau hizo unaziona bado wakaendelea kumwandama hata kimadaraka, hahudhurii vikao, hali cha mtu hakopi, sio fanye, bado tu mnamwandama. Haya, twendeni. Haikuzima shari, moto wa shari haukuzimika. Wakathura alqil walqal, ikaongezeka ilisemwa na imesemwa, inasemekana inasemekana. Haula Amir bin Abdullah, kuhusu Amir bin Abdullah, qila waqal, imesemwa na inasemwa, inasemekana imesemekana, hivi na hivi, kila siku maneno tu. Wakada takunu fitnatun baina ansari rajuli wa khusumi, pakakaribia kutokea uhasama au fitna baina watetezi wa yule bwana na wapinzani wake, mahasimu wake. Watu wakaanza kugawika makundi mawili, kundi linamtetea, kundi linamkandia, linamkataa. Ikawa sasa kama watu hawe, mtu mmoja huyo tu, ikawa kama vile anawagombanisha sasa, anawagawa. Yeye hana chochote, lakini wao wanagawika kwa mtazamo wake. Fa amara Uthman radhiallahu anhu bitasyirihi ila biladi Sham, akaamrisha Uthman radhiallahu anhu aondolewe, apelekwe katika miji ya Sham, atolewe katika maeneo yale ya Basra, Iraq. Watikhadhi ya dara iqama, na aifanye hiyo miji ya Sham kuwa ndio mji wa kukaa huko la huko ajili yake. Wa ausa waliyahu ala Sham, akamuhusia mtawala wake aliyoko Sham Muawiya bin Abi Sufyan an yuhsina istiqbalahu, afanye vizuri kumpokea, wa an yaraa hurmatahu, na achunge sana heshima yake mtu huyo, lakini aondolewe kule, kushakuwa na maneno mengi. Na hii unaona wakati mwingine uhamisho unafanyika si kwa sababu ya ubaya wa mtu, kwa sababu ya fitna tu zikishakuwa nyingi unaweza kuondolewa mahala. Kwenye serikali ndio hivyo hivyo. Mtu anaweza kuondolewa kwenye cheo kwa fitna tu, wala si kwamba ana ubaya wote, zikishakuwa nyingi. Na kuna watu wanajua kwamba tumfanyie majungu, tumfanyie majungu ya uongo huyu mpaka aondolewe hapa. Na sisi Waswahili ndio tunayo sana, hasa kwa nchi ndogo ndogo hizi ambazo kila mmoja madaraka anayatamani. Wewe ukipewa ualimu mkuu tu basi watu wanakupiga majungu. Ukipata uimamu wa msikiti tu kama huu, majungu. Kwa sababu watu wanafikiri ukiwa imamu wa msikiti huu maana unalipwa mishahara mikubwa mikubwa, ndio akili za watu zilivyo. Umenifahamu? Ukipata nafasi ya darasa tu kama hivi unaweza kubwa majungu makubwa makubwa. Lakini bahati tu nzuri kwamba wengi hawawezi kusomesha haya tunayosomesha, ndio kinachotusaidia sisi. Lakini kwa majungu yamepigwa mengi sana. Lakini sasa ukishakumpiga jungu akaondoka, atakayekaa kufundisha haya namna hii nani? Umenifahamu? Kumvika paka kengele kikao cha panya. Panya wamekaa kikao wamekesha, sema dawa yake tumvishe paka kengele tu, akipita analia ti tujue. Wakasema wazo zuri, lakini nani atakayekwenda kumvisha paka kengele? Hapo ndo penye kazi. Kwa hivyo majungu na fitna ndo tabia zetu. Kwa hivyo msishughulike sana, yakitokea unasikiliza, yakiwa na ukweli unayapa nguvu, yana ukweli unayatupa hivyo hivyo mpaka tutafika alipotujalia mwenyewe Jalla Jalalu kufika inshallah. Uhai si mali yetu, kila kitu si mali yetu, ni vyake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Basi wa fil yawmi alladhi azama fihi, na katika siku ambayo aliazimia ndani yake Amir ibn Abdullah ala rahili, kuondoka ala al-Basra, anil Basra, katika mji wa Basra, kharaja khalqun kathirun, walitoka viumbe wengi, min ikhwani, katika ndugu zake, watalamizi, wanafunzi wake, liwadaihi, kumwaga, muwadda kumwaga, kumwadisha, Kiswahili cha kule kwetu kumwadisha. Washayauhu, wakamshindikiza, hata balaghu ma'ahu, mpaka wakafika naye dhahira, katika kitongoji kinaitwa Marbad. Almarbad, chini kakwambia Almarbad ni wapi? Almarbad mahallatun fi dhahiri albasra, ni sehemu katika kitongoji nje ya mji wa Basra. Na shayauhu kharaju ma'ahu liwadai, walitoka kumshindikiza. Wa hunaka qala lahum, huko akawaambia wakati anawaga, inni da'in, mimi naomba dua, fa aminu ala duai, naomba muitikie dua yangu hii, tunaagana wenzangu na wanafunzi wangu. Tazameni watu wema walipokuwa wanajua maeneo ya kuomba dua. Hati dalil, lete hoja ya kuomba dua wakati wa kuagana. Mwenyezi Mungu akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Watakapouliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Naitikia dua ya muombaji wakati wowote, idha atakaponiomba. Kwa hivyo ukiamua kuomba kwenye tukio fulani na tukio fulani, idha. Na huyo hapa ni katika matabiina, katika salafi salih, anaomba dua wakati wa kuagana. Hakusema tu ila hadharati nabii, lakini kaomba dua. Inni da'in fa aminu ala du'ai, mimi naomba dua basi itikieni katika dua yangu. Fashra'abat ilayhi, zikachungulia kwake a'naqu nasi, shingo za watu. Watu wote sasa wanamwangalia yeye. Wasakanat harakatuhum, na zikatulia harakati zao kimya. Wataallaqat, yakajitundika bihi kwake uyunu, macho yao, maana wakawa wanamwangalia yeye. Farafa yadaihi, akanyanyua mikono yake, waqala, akasema. Sikiliza kitu anachokimwaga Amir ibn Abdullah At-Taimi. Allahumma man washa bi wa kadhaba alayya wa kana sababan fi ikhraji min baladi watafriqa baini wa baina sahbi, Allahumma inni safahtu anhu fasfah anhu. Hicho ndio kipande cha kwanza. Unaona watu wema, sie tungepiga halal badiri, inatolewa katika mji ukapiga halal badiri. Yeye anasema hivi, Allahumma, ewe Allah, man washa bi, aliyenifitinisha, wa kadhaba alayya, na kunizulia uongo, wa kana sababan, na akawa sababu fi ikhraji, ya kutolewa mimi, min baladi, katika mji wangu huu, watafrika, na kutenganishwa, baina yangu, wa baina sahbi, na marafiki zangu. Allahumma inni safahtu anhu, ewe Allah mimi nimemsamehe, fasfa anhu, na wewe msamehe. Sisi ungefanya hivyo? Wale sahaba si kama sisi, hawa tabiina bado kama sisi hawa, tutawapata nani? Tutakuja tutafute nafasi tuzungumze matabi tabiina pia, alafu tujitizame tumo makwenye masahaba tushatia saini, hatumo. Kwenye matabiina ndo hawa tunawaona sasa. Tuna kazi, tuna safari ndefu sana ya kutengeneza uchamungu katika jamii zetu. Huyu anaomba hivi, wahabuhu afya, na Mwenyezi Mungu huyo alinifanyia fitna mpe afya fi dini, katika dini yake, wa dunia na dunia yake, apone kote, asalimike, asende kuangamia. Wataghammadani, na nifunike mimi, wa iyahu, na huyo, wasaira almuslimina, na waislamu wote, birahmatika, kwa rehema zako, wa afwika, na msamaha wako, wa ihsanika, na ihsani yako, ya arhamar rahimin, ewe mwenye huruma kuliko wote wenye huruma. Thumma wajjaha matiyatahu, kisha akaelekeza kipando chake nahwa upande diari Shami, miji ya Sham, wa madha lisabili, akaenda na njia yake. Yule mnyama aliyepewa kama ni ngamia, farasi, akaelekeza upande wa Sham, akaenda zake. Qadha Amir ibn Abdullah baqiyata hayati fi biladi Sham, alimaliza Amir bin Abdullah aliyobaki katika maisha yake kwenye miji ya Sham. Wakhtara Bait al-Muqaddas al-Maqdis, akasema akachagua Bait al-Maqdis daran liiqamati, pale penye nyumba Quds, pale msikiti ule wa tatu katika eneo lile, ndo akachagua ndo nyumba ya kukaa kwake, mji wa kukaa kwake. Wanala min birri amiri Shami, akapata katika wema wa kamanda au kiongozi wa Sham Muawiya bin Abi Sufyani wa ijlalihi wa takrimi, kuna wao hapo. Wanala min birri, sawa sawa, alipata katika wema amiri Shami Muawiya bin Abi Sufyan wa ijlali, na kumtukuza, wa takrimi, na kumheshimu, ma huwa jadirun bihi, jambo ambalo yeye anastahiki kupewa jambo hilo. Falamma maridha maradha almauti, kaishi huko miaka na miaka, hajataka tena kueleza maisha yake ya baadaye, kanyofoa kile kipande ambacho kwetu sisi kina faida kubwa. Falamma maridha maradha almauti, alipoumwa maradhi ya kufa, dakhala alayhi ashabu, aliingia marafiki zake, fawajaduhu yabki, wakamkuta analia. Huko tena akatengeneza marafiki wengine wapya, wakamkuta analia. Faqalu, wakasema, ma yubkika, kinachokuliza nini? Waqad kunta wa kunta, na wewe ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Wakaanza kumtajia zile sifa zake. Faqala, akasema, wallahi ma abki hirsan ala dunia, na hapa kwa Mungu silii kwa sababu ya tamaa au pupa la dunia, au jazaan, au kuogopa minal mauti, kufadhaishwa na kifo hata siku moja. Wa innama abki, Lakini si penginevyo nalia lituli safari wa qillati zadi, kwamba safari nitakayokwenda ni ndefu na huenda matumizi yangu ni kidogo huko unakokwenda, sijui kama nina thawabu za kunitosha kunivusha huko. Hebu fikiri, mtu kama huyu anasema thawabu zake hana hakika kama zitamtosha, matumizi ni kidogo safarini, mimi na wewe tutakuwa na nini? Ndio maana tukijipima na hawa kwa upande mmoja tunaweza kukata tamaa, lakini kwa upande wa pili tunaweza kupata hima ya kufanya mambo mema. Angalau umekaa kwenye darasa ukasikiliza habari za watu kama hawa, angalau hilo umefanya vizuri, angalau umesali, angalau umetoa sadaka kwa kile ambacho umeweza kukitolea sadaka, angalau umemwelimisha mtu jambo ambalo wewe unalijua na yeye unaamini halijui, angalau umekuwa mwema kwa majirani, kwa wazazi, kwa watoto, kwa marafiki, basi unayo matumaini. Kina anasema safari ni ndefu na matumizi ni kidogo. Hii kazi hatari. Walaqad amsaitu baina suudin wa hubutin, na mimi nimeshinda au nimetumia jioni yangu yote baina ya kupanda na kushuka. Imma ila aljannati wa imma ila nari, sina hakika ama peponi ama motoni. Fala adri, basi sijui ila ayihima asiru, kwa ipi katika hizo mbili ninakwenda. Hataki kujihakikishia kwamba mimi ni mtu wa peponi, bado anamwachia Mwenyezi Mungu na wema wote aliofanya. Sisi hapa watu wamejaa mabaya, halafu wanajihakikishia pepo. Hakuna hata mtu mmoja anayekuwa na wasiwasi wa kwenda motoni. Kila mmoja anajiamini kwamba mimi nitakwenda peponi tu, nitakwenda peponi tu. Thumma lafadha, kisha akatoa anfasa, pumzi zake za mwisho, walisanu, na ulimi wake, ratbun bidhikrillahi, nyevu nyevu katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa hunaka, na huko Shamu, hunaka, huko Sham, fi ula alqiblataini, katika cha mwanzo katika vibla viwili vya Baitul Muqaddas, wa thalith alharamaini, na katika watatu katika miji mitukufu miwili Maka, Madina, alafu unafuata huo mji wa Baitul Muqaddas, na ndio kibla cha kwanza kilikuwa. Wa Masra, na maeneo alipokwenda Isra Rasulillahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawa Amir bin Abdullah at-Tamimi, alilala, alipumzika, yani alikufa, akazikwa Amir bin Abdullah at-Tamimi. Kwa hivyo na kaburi lake liko huko huko. Nawara Allahu li Amir fi qabrihi, na atie nuru Mwenyezi Mungu kwenye kaburi la Amir. Amin. Wanadhara fi jannati al-khuldi wajahu, na ung'arishe katika pepo za kudumu uso wake. Amin. Tusonge mbele, tunakutana na tabi'i mwingine mashuhuri katika historia ya Kiislamu, anaitwa Urwatu ibn Zubair. Urwa katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Au iko tofauti vitabu vyenu? Mbona mnashangaa? Viko sawa sawa? Wewe uko kushangaa kwenu kumetaka kunishangaza, maana yake kopi yangu ya kitabu ni tofauti na vitabu mponavyo. Isijekuwa mpango huku huko tofauti na wenu, eh? Urwa katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Ni ule mkono wa mkoba. Mkoba ule kile cha kukamatia ndio kinaitwa urwa, eh? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, eh? Ule ndio urwa. Au kikonyo ndio huo, huo ndio urwa hasa, huo ndio urwa katika lugha ya Kiarabu. Au pia kikonyo, konyo pia ni urwa, kwa sababu konyo nalo linakamata kitu kingine. Hata kwenye korosho bibo nalo linaweza kuwa urwa, kwa sababu linakamata ile nini? Korosho, eh? Kwa hivyo urwa maana yake ni kitu cha kukamatia kitu chengine. Lakini ndio jina lake Urwa ibn Zubair, na baba yake anajulikana Zubairi katika masahaba, eh? Haya, wacha tumsome huyu. Man sarrahu an yandhura ila rajulin min ahli aljannati, yoyote anayefurahishwa kumtizama mtu wa peponi, mwanamme wa peponi, falyanzur ila Urwa bin Zubair, na mtizame Urwa bin Zubair. Maneno haya akasema Abdul Malik bin Marwani. Ukitaka kuona raha ya kutizama mwanamme atakaye kwenda peponi, basi katika zama zake asema muangalie Urwa bin Zubair, ni mtu wa peponi. Kashuhudiwa na mtu mwingine, hajajisemea mwenyewe. Makadat shamsul asili, halijakaribia jua la jioni, tulamlimu khuyutaha, kuzivuta nyuzi zake adhabia za dhahabu, ambaitilahi, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu alharam, tukufu ya Maka. Katumia maneno mazito kidogo. Makadat shamsul asili, halijakaribia jua la jioni, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Na ndio maana asili ya mtoto wa kike kuitwa Asila, mara nyingi anakuwa kazaliwa jioni. Na wakati mwingine mtu anapata watoto pacha, mtoto mmoja anazaliwa asubuhi na mwingine anazaliwa jioni, wanapishana kutwa nzima. Yule asubuhi akizaliwa mwanamume anaitwa Bakari au Abubakar, kwa sababu bukra ni asubuhi mapema. Na yule mtoto wa kike kwa sababu kazaliwa jioni anaitwa Asila, Bakari na Asila, Abubakari na Asila. Lakini haya ni mambo Ya matumizi ya maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo makadat shamsul asili, halijakaribia jua la jioni. Chini kasema namba moja, al asilu baina al asri wal maghrib. Umeona eh? Baina asiri na maghrib. Tulamlimu khuyuta, linavuta nyuzi zake dhahabia za dhahabu, manake linamalizika zile ile miale, linavuta miale yake ya dhahabu. Ya dhahabu ni kule kung'ara kwa rangi ya njano. Katoa tashbihi hiyo. Ambaitillahi alharam, katika nyumba tukufu ya miko ya Mwenyezi Mungu. Watadhanu linnasamati, na kuruhusu umande au nasamati upepo, annadia wenye umande, bi an tataraddada, kuingia na kutoka, fi rihabihi, katika viunga vyake tahira vilivyokuwa safi. Umande anakusudia lile pepo la jioni, upepo wenye umande wa jioni unakaribia sasa kumaliza kutoka katika viunga vya mji wa Maka uliokuwa umetoharika. Hatta sharaha, mpaka wakaanza ataifuna, wenye kuzunguka bilbaiti, katika jumba lile, mimbakaya sahabati Rasulillahi, katika masalia ya masahaba wa mtume waliobaki sallallahu alaihi wasallam, wakibari tabiina na tabiina wakubwa wakubwa, wakati wa mtume kisha kufa. Yuatiruna alajwaa, wananukisha maanga au wanatia harufu nzuri kwenye anga, bitahlili, kwa kuleta la ilaha illallah wa takbiri, na kuleta takbira. Anakusudia manake wanasema la ilaha illallah, Allahu akbar, Lakini ndio anatumia lugha ya sitiari kwamba wanaatirisha, wananukisha, Ndio kama ilivyokuja kwenye maulidi, atiri llahumma qabrahul karim bi'arfin shadiyyin min salatin wa taslim. Atiri, Na wakati mwingine katika kuzungumza vile vile anaweza wakati ya mbwembwe Arabu akasema hivi sasa tunamkaribisha, alana nurahibu fadilati Sheikh liyuatira lana alajwa, tunamkaribisha hapa Sheikh ili anukishe anga hizi hapa sasa hivi, bikalamin fasihin, kwa maneno yenye fasaha, wa mauidhatin baligha, na mawaidha yenye kufika. Ni mbwembwe za kusema hizo, tumefahamiana? Atirisha. Kwa hivyo yalikuwa akiatirisha, yakitia uturu al-uturi al-ajwaa, anga ni jawu. Awalam yaru ila tayri fawqahum fi jawi sama. Ajwa tunayaita maanga, lakini maanga katika Kiswahili sidhani kama linatumika. Anga ni anga tu, mufrad kwa mufrad, haina jamu. Anga bitahlili, kwa kusema la ilaha illa Allah, wa takbiri, na kusema Allahu akbar. Wa yutriuna al-arjaa, na wanazijaza peo za macho, bisalihi dua, kwa dua nzuri nzuri. Wanazijaza peo za macho, yani mpaka unakotizama kote kule unakuta watu wanaomba madua tu. Wa hatta akhadha an-nasu yatahallaquna zumaran zumara, na mpaka watu wakaanza kujikusanya makundi kwa makundi, haula alkaabati almuazzama, pembezoni mwa Kaaba hii tukufu, arabidati wasata albaiti fi mahabatin wa jalalin. Namba 5 akasema arabidati, nini maana yake? Akasema almustaqira, iliyotulia. Haula, pembezoni, alkaabati almuazzama, Kaaba tukufu iliyotulia, wasata albaiti, katikati ya nyumba, fi mahabatin wa jalalin, katika kuiogopa na kuiheshimu au kuitukuza, kuiogopa na kuitukuza.